Stats, Sport Next Level.
Twende kwenye swala zima la namna ambavyo wao wanajilinda wenyewe.
Kwenye kujilinda mpaka kucheza mechi hizi 27 kila moja, Yanga ndo wamefikiwa zaidi, wapinzani wanafika zaidi kwa Yanga na kufanya majaribio. Wapinzani wamepiga mashuti ya kulenga shabaha langoni kwa Yanga mashuti 34, lakini katika hayo 34 mabao wamefunga wapinzani 10. Kwa lugha nyingine, eneo la idara ya kipa ya tuseme ya udakaji, idara ya udakaji, goalkeeping department pale ambako kinara wake ni Djigui Diarra tunatambua, wenzake ni pamoja na Komeni, lakini ni pamoja na Abu Talibu Msheli. Wamecheza saves kwa ujumla wake saves 24, na ndio maana Yanga ameruhusu mabao 10. Kwa hiyo sio kwamba Yanga haifikiki. Hapa ndio unakuja ujumbe kwa wapinzani wa Yanga, ambapo unapozungumzia kwenye mechi ya dabi wapinzani wao ni Simba, kwamba kumbe Yanga huwa wanafikika, ila wakati mwingine kikwazo ni kwa golikipa anayekaa pale Djigui Diarra ama whoever yeyote anayepata nafasi ya kucheza, kwa sababu mpaka sasa kwenye mechi 27 wamefanya saves 24 ambazo wapinzani walifanikiwa kupiga mashuti, waliwazidi kina Ibra Baka, kina Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Kwasi Atula yao alikuja kuumia of course katika amecheza mechi 7 tu, lakini kina Shadrack Sakaboka, Nickson Kibabage wakafanya majaribio, makipa kina Djigui Diarra wakafanya saves hizo nilizotoka kuzitaja. Lakini kwa Simba wao wamepigiwa mashuti 25. Ndio timu iliyopigiwa mashuti machache kuliko zote katika ligi kuu Tanzania bara ya kulenga shabaha. Inayofuatia ndio Yanga mashuti 34. Kwenye yale mashuti 25 waliopigiwa, bahati mbaya sana kwao, wao na Yanga, wao wamepigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha, lakini wameruhusu mabao mengi ambao ni 11. Kwa sababu Yanga wamepigiwa mashuti 34, Simba mashuti 25, maana yake Yanga makipa wao wamepigiwa mashuti 9 zaidi ya kulenga shabaha, lakini kwa sababu ya umahiri wao kucheza hizo saves wameruhusu mabao machache ambao ni 10. Simba ingawa wamepigiwa mashuti 25 wameruhusu mabao 11. Sijui unaelewa vizuri hapo?
Naam.
Kwa hiyo unaona ni vijitabia ambavyo vinadhihirisha kwamba mechi watakapokutana itakuwa si ya kitoto, ingawa msisitizo, hizi takwimu tunazozitoa, hizi small small details zitaboreshwa hapa katikati, kwa sababu kila mmoja ana mechi mbili mbili. Simba dhidi ya Kagera Sugar, kuna Simba dhidi ya Ken Gold, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Kufika Juni 25, hizi zote tunazosema zitakuwa tayari zimeshaboreshwa kwa sababu ya hizi mechi mbili mbili zilizobaki. Lakini kwa picha ya jumla ndio hiyo juu ya Simba walivyoruhusu na Yanga walivyoruhusu. Lakini kwa ujumla wake kwenye eneo hili la makipa pamoja na system nzima ya kujilinda, Simba wana clean sheets timu hapa sizungumzii makipa, nazungumzia timu ina clean sheet 18, Yanga 19. Yanga wapinzani wao wamefunga mabao katika mechi tofauti tofauti 8, maana wamecheza mechi 27, mabao wameruhusu 10, lakini katika yale 10 yamefungwa katika mechi 8 tu. Mechi 19 Yanga hawajaruhusu bao lolote. Lakini Simba katika mechi 27 wana clean sheets 18. Kwa hiyo wapinzani wao wamefunga yale mabao 11 katika mechi 9. Mechi 18 hawajaruhusu bao. Ndio timu ambazo zina clean sheets nyingi kuliko timu zote. Yanga ndio ya kwanza clean sheets 19, Simba ya pili clean sheets 18. Hizi ndio zile tunasema small small details.
Naam. Sasa hata hapo pia kuna jambo nimelipata hapo kwamba Yanga karuhusu goli 10 pia mechi 19 19 hawajaruhusu bao mechi 19.
Yeah. Yeah. Ndio. 19 hawajaruhusu bao. Ndio.
Ukiangalia jumla ya mechi, jumla kama mechi 27, idadi ya magoli ni mengi, 10, idadi ya magoli na mechi ambazo zimesalia hapo ni kama vile yani idadi kubwa ya magoli ni nyingi naona kwa upande wangu.
27. 10. Yeah. Yeah.
Sasa kuna ugumu gani hapo hasa kwenye kuonea kwenye lango la Young Africans kwenye swala zima la kuruhusu magoli?
Kwa Yanga na ndivyo ilivyo Simba. Najua utaniulizia sasa, nimejiwahi mwenyewe kujiuliza, unauliza Yanga na Simba. Ni kwamba staili ya kucheza Yanga baada ya golikipa chini ya kocha Hamdi Miloud ilikuwa hivyo pia chini ya Ramovic, ilikuwa hivyo pia kwa Miguel Gamondi, ilikuwa hivyo pia kwa Nasreddine Nabi. General approach ya Yanga ni baada ya golikipa wanakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yani 4 2 3 1 baada ya golikipa. Wakiwa wanazuia wanakuwa wengi zaidi, kwa sababu wale wanne wanapata support kwanza kutoka kwa viungo wale wawili, mmoja wapo yeye ndo ana advance box to box. Hapa tunazungumza kwa mfano Mudathir Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor. Khalid Aucho muda wote Partners wake katika kwenye kucheza ni hawa walinzi wakati. Anaungana nao pindi wanaposhambuliwa. Wanaposhambulia haendi sana kuvuka mstari kati wa uwanja kwenda kwenye final third ya wapinzani kwenye eneo la mwisho. Kazi hiyo anaifanya Mudathir Abbas. Kwa hiyo wanapozuia hawa wanne, ongeza Aucho watano, ongeza mawinga wao wanakuwa wamedrop. Anaweza kawa Maxi Mpia Nzengeli, anaweza kawa Peodoh Pacome Zouzoua, na pale katikati pia yule anaenda box to box, wanapozuia naye anakuja kuongezeka. Kwa hiyo wanakuwa wengi, kunakuwa na mshonano, tunasema compactness ya kufanya wapinzani wasipate nafasi ya kufunga. Lakini pia Yanga wanamiliki mpira sana katika mechi nyingi, wana dominate. Kwa hiyo mpinzani hapati sana mpira kwenda kuwadhuru. Tabia hii niliyoelezea kuhusu Yanga ndivyo hivyo hivyo, copy and paste kwa Simba wekundu wa Msimbazi. Muda mwingi wana dominate mechi, wanamiliki zaidi mpira, iwe wameshinda, iwe sare, iwe wamefungwa, wao ndo wanatawala zaidi mchezo. Staili yao kucheza ndio hii, wanaobadilika hapa ni majina. Pale ninapomtaja Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas kama mfano kwenye eneo la kiungo cha ulinzi, unamtaja Yusuf Kagoma, unamtaja Fabrice Luamba Ngoma. Unapotaja mabeki wa pembeni kwa Yanga, unapotaja Shadrack Sakaboka, basi na kina Nixon Kibabage na kina Kibwana Shomari, kina Israel Patrick Mwenda. Kwa Simba hapo unamtaja Valentin Nouma, unamtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unamtaja Shomari Kapombe, unamtaja David Kameta Duchu, unamtaja Kevin Kijiri na wengineo. Staili yao inafanana sana, isipokuwa kwenye mechi hizi small small details. Mwenendo wa mechi, makocha anaweza kubadilika kulingana na mwenendo wa mechi, inaweza ikawa 4-4-2, inaweza ikawa 3-5-2 kwenye kati kadhaa wamekuwa wakifanya, inaweza ikawa 4-3-3. Lakini matokeo yake ni nini? Yanga kwenye mechi hizi kwa kuruhusu mabao 10 katika mechi 27 dakika 2430, manake Yanga inaruhusu bao kila baada ya dakika 243. Yaani wapinzani walihitaji zipite dakika 243 kwa wastani ndipo walau wafunge goli moja kwa Yanga. Kwa Simba ambayo msimu huu imeimarika sana kwenye kuzuia, kwa sababu msimu uliopita mechi 30 waliruhusu mabao 25 Simba msimu uliopita. Hivi sasa mechi zimebaki tatu, wameruhusu mabao 11. Lakini kwa sababu wamecheza dakika 2430 kwa mechi 27, wastani Simba wanaruhusu bao kila baada dakika 220 na sekunde 54. Kwa hiyo kwenye kuruhusu hapa, kuconcede, Yanga bado wanaonekana wako superior kuliko Simba kwa sababu wao wapinzani kwa wastani unahitaji dakika nyingi zaidi ambazo ni 243 kabla ya kupata bao kulinganisha na Simba ambao ni dakika 220 na sekunde 54. Ingawa kwenye ligi nzima timu zinazoruhusu mabao kwa wastani wa chini wa muda ni Yanga, ya pili Simba. Lakini kwenye kufunga pia nilikuwa sijakuelezea kuhusu hiki tunaita minutes per goals, dakika anazotumia Yanga kufunga bao, kwa sababu wamefunga mabao 71 ambayo ni rekodi inayofikia rekodi ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Rekodi ya Yanga yenyewe kufunga mabao 71 ndio rekodi. Hawajawahi kufunga mabao zaidi ya 71. Na mabao haya walifunga msimu uliopita baada ya mechi 30. Msimu huu mechi 27 tayari wana mabao 71. Mabao haya kwa kucheza mechi 27 kupata MPG minutes per goal, utachukua dakika hizo walizocheza ambazo ni 2430, alafu gawanya kwa mabao waliofunga ambao ni 71, utagundua Yanga kwa wastani, Chris na watazamaji wako, wanafunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 34 na sekunde 12 hivi sasa. Lakini Simba ambao wamefunga mabao 63 baada ya kucheza dakika 2430 kama nilivyotoka kueleza mara kwa mara, utachukua dakika 2430 gawanya kwa mabao 63 ili kupata kitu tunachoita MPG minutes per goal, ambao utagundua Simba kwa wastani wanafunga bao kila baada dakika 38 na sekunde 34. Hii inakupa picha gani? Ni kwamba Yanga wanahitaji muda mfupi zaidi kuwadhuru wapinzani kulinganisha na watani zao jadi Simba. Lakini katika ligi Yanga ndo namba moja kwa kasi hii ya kufunga mabao kwa kuzingatia muda, halafu Simba ni ya pili. Ikumbukwe kwenye ligi kuu rekodi iliyopo mpaka sasa iliwekwa na Simba msimu 2022-23. Simba ilimaliza ligi na mabao 75. Mechi 30 za ligi tunazungumzia dakika 2700. Ukitafuta hii MPG utachukua dakika 2700 gawanya kwa mabao 75 msimu ule wa 2022-23 ambao hata hivyo mabingwa walikuwa Yanga. Simba ilikuwa bora zaidi katika kufunga. Ni kwamba Simba walikuwa wanafunga bao kila baada ya dakika 36, ambayo ni rekodi sio tu katika ligi kuu Tanzania bara tangu 2010, 2011, lakini pia katika ligi kuu bora barani Afrika 10. Nimeangalia mimi tangu 2010 2011 hakuna timu imemaliza ligi kwa wastani inafunga mabao kila baada ya dakika 36. Kuanzia 2010 kwenye ligi kuu ya Misri, Ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Tunisia, ligi kuu ya Angola, ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ligi kuu ya Sudani, ligi kuu ya Ivory Coast, ligi kuu ya Libya, ligi kuu ya Nigeria. Nimeongeza hapa sasa mpaka na nyingine mpaka ya 12. Hakuna klabu yoyote, timu yoyote kwenye ligi kuu hizi ambayo imewahi kufunga mabao kuanzia 2010 2011, wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 36. Ni Simba tu ndio namba moja kwa wastani huu kwa msimu. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Yeah.
Sasa Yanga hivi sasa hizo dakika 36 ambazo ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara na ligi nyingine bora nilizotoka kuzitaja, ukiziangalia tangu 2010 2011, Yanga hivi sasa wastani wao ndio ule naokuambia dakika 34 na sekunde 12. Nimejaribu kutaja hiyo ili watazamaji wako waelewe ni mabao mengi kiasi gani kwa mechi 27 kwa kuzingatia mlinganisho kwenye ligi kuu bora bora 10 hivi sasa barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Sasa lakini wastani huu nimetoka kuambia Chris, inategemea kwenye hizi mechi zinazofuatia. Je, kasi hii itaendelea? Maana huenda rekodi ikaboreshwa zaidi ama ikayumba zaidi kwa wote wawili, Simba na Yanga. Maana inategemea dozi inakuja kutolewa ipi, au wao ndio wanaopokea dozi. Yanga kuna timu ishafunga goli kwa ujumla aggregate. KMC wamekula 6-1 aggregate kwa sababu walishinda 6-0, wakashinda 1-0. Ken Gold walikula 6-1, Fountain Gate wamekula goli 9 kwa sababu wamefungwa 4-0, wamefungwa 5-0. Lakini Simba pia imekuwa ikitoa dozi zinazofanana namna hiyo katika baadhi ya mechi. Ni kasi hiyo ya ufungaji ndiyo ambayo Simba pia zile timu wapinzani wake ambao wameingia kwenye mfumo nao walipata kipigo haswa. Mojawapo ni Pamba Jiji, kama unakumbuka vizuri. Mechi mojawapo wakicheza nyumbani Simba, Pamba walikula goli 5-1. Bao lao moja lile wao Pamba lilifungwa na Momanyi kama tunakumbuka vizuri, lakini siku ambayo Jean Ahoua aliondoka na mpira kwa sababu alipiga hat-trick goli 5-1. Sasa timu zote hizi mfumo wao wa kucheza, mpinzani akiingia kwao kama ilivyo, basi anachezea mabao mengi. Ndio maana ishangazi kuona namna ambavyo Yanga wanafunga mabao mengi na Simba pia ikiwa ya pili katika kufunga mabao mengi. Kwa ujumla, Chris, hizi small small details kama ulivyotoka kuuliza nikiashiria kwamba hii mechi dabi ya Kariakoo Juni 25 inatazamiwa kuwa na mvuto wa aina yake kutokana na hayo tuliotoka kueleza, lakini kwa ujumla tu kuhusiana na uzito wa mechi yenyewe, hasa pale ambapo kwenye hizi mechi zao mbili zinazofuatia kila mmoja akashinda, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni fainali. Ni siku ambayo hizi zinazoitwa small small details tutazishuhudia zikiwa sababu mojawapo ya mechi kuwa na mvuto wa aina yake. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba zikikutana sasa kwa rekodi hizi, matarajio ni kwamba itakuwa ni mechi ya kuvutia sana kwa hizi unazoita small small details ambazo kweli zinaashiria juu ya uimara wa timu kuelekea kwenye mchezo.
Nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani jazilan.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.